Today free medical service to the local community. And this is a very beautiful community. And just now I met with people from this community. They are looks well, also very happy and look forward to get the service from our Chinese medic team. And our Chinese medic team has been working in this beautiful country, a beautiful island, for more than 60 years. And they've been doing a very good job. And they often go outside of the hospital, go into the community and meet with the local people. And I'm very glad and also very happy for them to come out and to get into the local community and to offer this service to people. And they are doing pretty good job. I hope they are in the future they will do more and will post the get to know people, local people, and also foster the friendship between our two countries. Yeah.
Leo tunafanya zoezi hili la kutoa huduma ya afya bure kwa wananchi wa Migombani na maeneo jirani na jimbo la Mpendae kwa ujumla. Hii imekuwa ni kawaida yetu kutoa huduma kama hizi mara kwa mara, na hii inatokana na kwamba tunajua wananchi wetu wana maradhi mbalimbali na wengi huwa wanaona shida kwenda hospitali, na kutokana na misongamano ya hospitali watu wengi wanakuwa hawaendi kupata huduma za afya. Sasa kwa kuwa sisi tupo karibu na jamii, tunajua shida za wananchi, na sisi tunakuwa tunatumia nafasi kama hizi ili kutoa huduma bure kwa wananchi ili kuwapunguzia adha ya kwenda maeneo ya mbali kutafuta huduma za afya. Lakini tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujenga vituo vingi vya afya, hospitali na kuboresha huduma. Hii inatupa nafasi sisi hata kuzungumza na wenzetu hawa wa China ambao tumekuwa tukifanya nao activity hizi mara kwa mara, nao wamekuwa wakituunga mkono. Kwa hiyo moja kwa moja tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake ambazo anazifanya. Hii yote hawa China kuja kutoa huduma hapa Migombani bure ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza. Imekuwa rahisi kwetu tunapohitaji misaada kama hii kwa kutumia jina lake, lakini na uwenyeji wake wa Migombani, sisi tumekuwa ni rahisi kuwapata hawa wa China kwa ajili ya kutusaidia. Lakini tupongeze za pekee ziende kwa vijana wa Botanic Garden. Ingekuwa si nafasi zao na uzalendo wao kujitolea, nafasi kama hii kwetu ingekuwa adimu. Kwa hiyo tuwapongeze sana vijana wa Botanic Garden, lakini pili tuwaombe serikali izidi kuangalia vijana hawa kwa jicho la kipekee, kwa sababu juhudi wanazozifanya naamini hata viongozi sisi wa Migombani na Mpendae tusingeweza kufanya bila juhudi zao. Kwa hiyo kiufupi, sisi tunaendelea kutoa huduma hizi kwa ushirikiano mkubwa wa watu vijana wa Botanic ambao ni wazalendo na wanafanya kazi hizi kwa uzalendo zaidi, na wananchi wa Migombani kama unavyowaona sasa wana furaha kila wanapoalikwa Botanic Garden wanakuwa na hamu, kwa sababu wana uhakika kile wanachokuja kukipata hapa ni cha uhakika, lakini na usalama wao ukizingatiwa kwamba ni usalama ambao unapatikana kutokana na ulinzi wa vijana hawa wa Botanic. Hatuna haja ya polisi, hatuna haja ya askari wa aina yoyote kuja kudumisha hapa, vijana wa Botanic wanatosha. Kwa hiyo huduma hizi zinazotoa maanake ni mwendelezo mzuri wa ushirikiano wa Botanic Garden ambao umeleta sasa, na kupitia mwenyekiti wetu wa tawi la Migombani, tawi la Kilimani, Mheshimiwa Mariam ambaye amekuwa ni coordinator mzuri wa kutuunganisha baina ya Wachina na serikali yetu ya mtaa na serikali hii ya wadi kwa ujumla.
Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa lengo zima la kutoa huduma za afya, na huduma hizi zitatolewa kwa muda wa siku 2, leo tarehe 9 na kesho tarehe 10. Huduma hizi zinatolewa na madaktari wetu wataalamu kutoka China, ikiwa ni bure. Huduma zote za awali za afya, kupima sukari, tutapima presha, macho pamoja na saratani, na huduma zote za awali ikiwa ni kutoa matibabu na kutoa rufaa kwa wale ambao wanastahili kupelekwa katika hospitali za rufaa. Lengo ni kuihudumia jamii kama lengo lilivyo la Mapinduzi. Tunataka jamii iliyokuwa imara, yenye afya bora kwa kuendeleza malengo haya ya Mapinduzi. Kwa hiyo leo sisi tawi la CCM Kilimani tumeungana na vijana wa Botanic Garden Ambao ni vijana wetu katika serikali hii tunawategemea, pamoja na wadi tunashirikiana na diwani, madiwani wote wawili wa wadi ya Migombani. Tunamuunga mkono rais wetu katika kusherehekea sherehe za mapinduzi ya miaka 64. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii ya Migombani wote kukimbilia fursa hii kwa sababu ni fursa adhimu na adhimu. Ingawa ni mara ya tatu hii tunatoa huduma katika sherehe hii katika maeneo haya kwa lengo lile la kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa ya afya. Kwa hiyo tunaendeleza zile ahadi zetu ya kwamba kila baada ya miezi 6 tunatoa huduma. Kwa hiyo huduma hizi tunaambia wananchi bado zinaendelea, waje kwa wingi, watumie fursa hii, fursa adhimu na adimu. Kwa hiyo kusogezewa huduma katika jamii ni jambo kubwa ambalo litawafaidisha wao na kujua afya zao mapema, pamoja na kupunguza usumbufu wa kwenda kufuata matibabu maeneo mengine.
Leo hii tupo hapa katika eneo la Botaniki katika upimaji wa afya katika eneo la Botaniki, Migombani, Kilimani, Jang'ombe, wote wamekusanyika hapa katika kujitolea, lakini pia katika kutengeneza njia sasa za kuwazoesha watu kuona sasa upo umuhimu wa kupima afya mara kwa mara, kwa sababu hatuna utamaduni wa kupima afya mara kwa mara. Lakini pia tunawapongeza sana viongozi wetu wa jimbo kuanzia madiwani, wako mstari wa mbele kuhakikisha mara nyingi tunafanikisha katika kufanya masuala yetu haya ya kushiriki au kushirikisha. Lakini pia vile vile tunawapongeza viongozi wetu wa chama tawi la Kilimani kwa kutusapoti na kuwa karibu katika masuala kama haya ya kimaendeleo, kwa sababu upimaji wa afya ni muhimu kwa kila binadamu. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi. Wito wangu kwa vijana na wazee kwa ujumla, tujitokezeni katika upimaji wa afya kwa sababu mtu ni afya.